Ukiniona umeona utafiti. Kwa hivyo mwishoni mwa Darubini nimekuandalia utafiti wa kusisimua, usikose. Hujambo na karibu. Naitwa Boni Musambi na mtangazaji wangu ishara anaitwa Ann Wangechi. Taarifa yetu kuu, Jaji Martha Karambu Koome sasa amebakisha hatua moja tu kabla ya kuteuliwa rasmi kuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike katika historia ya Kenya. Hayo ni baada ya tume ya huduma ya idara ya mahakama kumtangaza kuwa bora zaidi kati ya watahiniwa 10 waliosailiwa kwa ajili ya kuhudumu kwenye wadhifa huo wa jaji mkuu. Jaji Koome sasa anatarajiwa kusailiwa na bunge la kitaifa na iwapo basi ataidhinishwa, atateuliwa rasmi na rais kuhudumu kama jaji mkuu wa Kenya na kuchukua mahala pa David Kenani Maraga aliyestaafu mwezi Januari mwaka huu. Awali tume ya JSC ilipata idhini ya kuendelea na mchakato wa usaili wa jaji wa mahakama ya juu baada ya mahakama ya rufani kubatilisha agizo la mahakama kuu lililokuwa pia limezuia usajili ama usaili kunradhi wa jaji mkuu.
The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Koome Martha Karambu, Judge of the Court of Appeal, as the Chief Justice of the Republic of Kenya.
Tangazo la Profesa Olive Mugenda, mwenyekiti wa jopo la tume ya huduma za idara ya mahakama ambayo iliwasaili watahiniwa waliotuma maombi ya kutaka kuhudumu kama jaji mkuu wa Kenya, linaashiria kuwa Jaji Martha Koome huenda akawa jaji mkuu wa kwanza wa kike wa taifa hili. Jaji Martha Karambu Koome alikuwa mmoja kati ya watu 10 waliohojiwa na jopo hilo la tume ya JSC.
The Commission wishes to congratulate Honorable Lady Justice Martha Koome for becoming the first woman Chief Justice of the Republic of Kenya.
In fact, that's the Martha Koome I remember before she became a judge.
Yes.
Wakati alipohojiwa siku ya Jumatano wiki jana, Jaji Koome ambaye pia aliusailiwa kwa ajili ya wadhifa huo mwaka 2016 alisema endapo atateuliwa kuwa jaji mkuu basi atatilia maanani matumizi ya teknolojia, kushughulikiwa kwa mrundiko wa kesi pamoja na matumizi ya hazina ya idara ya mahakama.
Is operationalized, we can attract funding. The judiciary has always been supported by donors. We can get the government funding. The 17 billion that I had was given to the judiciary. If it is put in the judiciary fund, then judiciary will never lack money to complete projects.
Mkuu huyo wa kitengo kinachoshughulikia kesi za uhalifu katika mahakama ya rufaa ana ujuzi wa miaka 33 katika masuala ya kisheria. Jaji Koome ni maarufu kwa utetezi wa haki za wanawake na watoto. Endapo ataidhinishwa na bunge, Koome mwenye umri wa miaka 61 atateuliwa rasmi na rais kama jaji mkuu kuambatana na katiba na kuwa jaji mkuu wa kwanza wa kike nchini.
My being a woman or being a man would do anything in the office of the Chief Justice. It is the leadership skills. But it will be historical for this commission to nominate a woman for the office of the Chief Justice because it has never happened before.
Uteuzi wa Jaji Koome jaji mkuu unamaanisha kwamba nyadhifa kuu za idara ya mahakama sasa zinashikiliwa na wanawake. Kwa sasa naibu jaji mkuu ni Philomena Mwilu, huku msajili mkuu akiwa Anne Amadi, jambo ambalo ni la kihistoria nchini. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.